Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Said Meck Sadiki akitoa taarifa hiyo katika mazungumzo maalum na ITV amesema kuwa kwa sasa serikali haiwezi kutoa misaada yoyote kwa wahanga hao, kwani wako maeneo ambayo ni hatarishi na tayari walishatahadharishwa kuondoka maeneo hayo.
Safari hii kidogo huwezi ukailinganisha na miaka miwili mitatu, unaweza sana sana ukailinganisha na ya mwaka 2011, kwa sababu hata style yake ya kuja ni ile ile, imekuja kwa kasi kidogo kama ilivyokuwa, lakini bahati nzuri safari hii imekuja majira ambayo watu hawakuweza kuharibu au tuseme kupoteza maisha kama ilivyotokea wakati ule, kwa sababu ilitokea usiku. Lakini madhara yamekuwa ni makubwa na yametawanyika katika maeneo mengi sana katika jiji la Dar es Salaam. Kwa ujumla naweza nikasema imeharibu miundombinu kwa kiwango kikubwa sana.
Kufuatia hali hiyo, baadhi ya waathirika wa mafuriko wakiwemo kina mama na watoto wamefanya vituo vya mabasi ya mwendo kasi makazi ya muda kutokana na nyumba zao kujaa maji.
Serikali haijatekeleza. Imezungumza tu lakini haijatekeleza. Kuna barua tuliyoomba sisi kama binafsi kwenda pale kwa mkuu wa mkoa kusema sisi mbona umetuacha, tunataka viwanja. Sisi wamekwenda kama watu watatu au wanne kama rushwa. Sasa tumepeleka barua na tumeambiwa kuhusu tusimame mpaka wao wenyewe watao kwa barua.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ilala Mheshimiwa Musa Zungu ameitaka serikali kupitia halmashauri za jiji la Dar es Salaam kuwa na mpango mkakati wa kutengeneza miundombinu ya kupitisha maji ya mvua ili kuondokana na tatizo sugu la mafuriko ambayo yamekuwa yakisababisha maafa, huku akihoji serikali hiyo hiyo kujenga mradi mkubwa wa mabilioni ya fedha eneo la Jangwani ili hali wanaliita hatarishi.
Ni kwale kama eneo hili hatarishi, tukubali ni eneo hatarishi, lazima tuwe na mpango wa kuweka kumanage maji. Tatizo letu hatutaki kuboresha miundombinu. Eneo hili linaitwa hatarishi, serikali yenyewe imeweka mradi pale mabilioni ya hela kwenye eneo hatarishi. Sasa tuiulize serikali hiyo hiyo, wao na sisi tushirikiane, tuliondoe eneo hili lisio hatarishi, liwe eneo salama.
Kwa upande wake, mwanasheria wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC Bwana Heche Suguto ameshauri wakala wa barabara TANROADS kukagua madaraja yaliyoathiriwa na mafuriko ili kujiridhisha na kuondoa wavamizi kwenye mikondo ya maji.
Nawataka wale waharibifu, kwa sababu wanapokuwa wanaharibu matatizo yanakuwa ni mengi kwenye mito kama hii ambayo mnaona. Hili daraja mwaka jana lilizuia watu kupita, na hivi sasa kama mnavyoliona tayari limeshaanza kuliwa vibaya sana kwa sababu ya uchimbaji wa mchanga ambao umeendelea pale juu. Ijapokuwa tumejitahidi mwaka jana ile kipindi kile mwezi wa pili, kuna baadhi ya nyumba tumebomoa maeneo haya ya juu hapa, lakini pia tunaendelea na hilo zoezi ili kujaribu kuzuia watu kusogelea na kuchimba mchanga kwenye hili eneo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.